Bwana, karibu sana katika Kodi za 255 kuweza kupata story tofauti tofauti na msanuaji Chazi Mnyama, na hii ni Chazi Mastori. Sasa taarifa ambayo tunayo siku ya leo ni aliyemkata mkono mkewe akitaka kusoma meseji kufikishwa mahakamani. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Janet Magomi amesema kuwa jeshi hilo linatarajia kumfikisha mahakamani Charles Peter kwa kosa la kumkata na kitu chenye ncha kali katika mkono mkewe Happiness Halfan baada ya kumnyima kusoma meseji kwenye simu ya mke wake huyo. Wawili hao ni wakazi wa kata ya Mwandakulima, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo imeelezwa kuwa Disemba 15, 2024 katika eneo hilo mwanaume huyo alitaka kusoma meseji kwa nguvu kwenye simu ya mkewe, na baada ya kukataliwa aliamua kumkata mkono wake na kumsababishia maumivu makali. Sasa hebu tupe maoni yako kuhusu kitendo au hichi cha ukatili na suala zima la wivu wa mapenzi. Tuandikie kwenye comment section hapo ili tuweze kwenda sambamba na wewe. Kama hili linakugusa wewe, hebu andika kwenye comment section hapo, toa mawazo yako. Je, hichi alichofanyiwa Janet Magomi kukatwa mkono sababu tu ya kumnyima mume wake kusoma meseji, hili ni suala la wivu pia. Unalionaje hili? Hebu tuandikie hapo chini kuhusiana na hichi ambacho unachokiona wewe, ama hili ambalo ulilosikia. Je, ni sahihi? Kama kweli limekugusa na kitu ambacho hichi kimeonekana hapa, nitaamini lazima weka comment yako hapo session chini ili tuweze kwenda sambamba. Jina langu naitwa Chazi Msanuaji na hii ni 255 kupitia Kodi za Bongo Tanzania.